Unatafuta ujauzito, unajiona unaongezeka mwili, unajiona unaongezeka tumbo kupita kiasi. Wewe unafikiri labda kwa sababu huenda una changamoto ya gesi ya kiungulia, au muda mwingine kwa sababu inaambatana na hali ya kichomi, na unajiona kuna muda mwingine umeshiba, haujisikii kabisa kula chochote, na hii imekuwa ni endelevu kwako na hujachukua hatua yoyote ya kufanya vipimo vyovyote. Unachukua kwamba ni hali ya kawaida, huenda ni mabadiliko ya mwili, huenda ni mabadiliko tu ya kawaida. Ukweli ni kwamba ukiwa na changamoto hususan ya fibroids huwa haionyeshi moja kwa moja, huwa itaonekana tu kama unajisikia umejaa gesi, kama haujisikii hamu ya kula, lakini tumbo linaongezeka. By the way, kama unapitia changamoto ni vyema sana ukahakikisha umefanya vipimo vya awali ili kuonekana kama ni hali ya kawaida, hususan kama upo kwenye uhitaji wa mtoto lakini unajiona unahangaika kwa muda mrefu sana na hujafanya vipimo vyovyote. Nimekuwa nikiendelea kuwasaidia kina mama ambao wamepitia changamoto hizi za fibroids, lakini pia changamoto za kuweka sawa homoni zao za uzazi ili wafanikiwe kubeba ujauzito, lakini sio tu kubeba ujauzito, ili ule ujauzito waliobeba uweze kukaa na kudumu katika kile kipindi ambacho unahitaji kujifungua. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya Tutamama.